إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغافر المعطي الجواد المنعم الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فأوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن التقوى هو سبب الفوز في هذه الدار الفانية والدار الباقية. يقول تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani takwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kumfanya mwanadamu afaulu katika maisha yake yote, maisha yake ya dunia, maisha yake ya barzakh, ya ndani ya kaburi, na maisha yake ya mwisho, maisha ambayo kwamba hakuna maisha bora kama maisha hayo ya akhera, ikiwa mtu ameupamba moyo wake na takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, mwezi wa 10 wa Kiislamu, baada ya kutoka katika mwezi ambao ulitufundisha mafundisho makubwa sana, ulitufundisha tuwe wacha Mungu, ulitufundisha mwezi huo tupendane, mwezi huo ulitufundisha tuwe wakarimu, mwezi huo ulitufundisha mambo mengi ambayo kwamba mambo kama hayo tulifundishwa ili tuje tuyatumie baada ya mwezi huo kuisha wa Ramadhani. Vile vile tunatarajia katika amali ambazo tulizifanya katika mwezi wa Ramadhani, zile amali hizo ni makabula, ni zenye kukubalika. Kama ni kusoma Qur'ani, ni kusimama usiku, ni kuzungumza maneno mazuri, ni kutoa mawaidha, ni kutoa nasaha, zote hizo ziwe ni amali ambazo zitakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tauba zetu ziwe ni zenye kukubalika. Ndugu zangu katika imani, leo katika hutuba yetu ya Ijumaa tutajifundisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imam Bukhari rahmatullah, hadithi iliyotokana na Abi Huraira anayefahamika kama Abdurrahman ibn Safari ad-Dawsi radhiyallahu ta'ala anhu. Asema Abi Huraira radha Allah zimfikie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimfikie, tajiduna nasa maadinu, mtawapata watu wako kwenye tabaka tofauti, mapote tofauti. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu kama hao watakuwa wamegawanyikana katika sehemu mbili. Kuna watu wataitwa watu wa kheri na kuna watu wataitwa watu wa shari. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faqihu, wabora wa watu hao wale ambao walikuwa wabaya, walikuwa wema, walikuwa wazuri wakati wa jahilia, ndivyo watakavyokuwa wazuri katika wakati wa Uislamu, idha faqihu, pindi watakapokuwa na fahamu, watakapoifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika maneno yake haya matukufu, maneno ambayo yamekusanya faida chungu mzima, akasema hawa miongoni mwa watu bora ambao zamani walikuwa ni bora, Watu wakiwatambua, lakini hawakuwa na dini. Baada ya kuja kwenye Uislamu ubora wao ukaendelea kwa sababu walikuwa na dini. Hao ambao walikuwa na dini, watu wengi watawachukia katika dunia hii. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashadduhum lahu karaha, watu wengi watakuwa wakiwachukia hao ambao walikuwa wabaya, kisha baadaye wakaacha ubaya wao, wakaacha ujahilia wao, wakaacha kuabudu masanamu, wakawa wanafahamu sasa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa kwa siku wanasimamisha swala tano, yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrisha mema, wayanhauna anil munkar, wanakataza mabaya. Ikawa wamebadilika mutlakan, moja kwa moja. Baadaye watu watawaona watu hao kwamba si watu wazuri, bali watawachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri maneno yake au maisha ya Waislamu tangu zama na zama. Kwa hivyo leo katika maisha yetu tukiwaona watu wanaojitahidi katika kufanya mambo ya kheri na wengine wakawachukia, hiyo ndiyo sunna ya kufanya da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani ya kwamba mtu asimame katika kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala eti watu wote wampende. Haiwezekani. Hiyo ni sunna, kuchukiwa ni sunna miongoni mwa sunna za watu wema. Na anayemchukia mtu wa da'wa, mtu wa kheri, ina maana yeye huwa ndiyo mtu wa shari, na ndiyo maana akawa anamchukia. Ahiba fillah, maneno ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ambayo ndiyo maudhu tunayotaka kuizungumzia, tujaribu tuipanue kiasi cha haja, kwa sababu tumesema tutasimama kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abu Huraira radha Allah zimkie. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna sharra nnas, na hakika watu wabaya zaidi, watu waovu zaidi, dhal wajhaini, ni wale watu ambao kwamba wana sura mbili, ni wale watu ambao kwamba watakuwa na nyuso mbili, ni wale watu ambao kwamba watakuwa na ndimi mbili. Kisha akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhi yati bihaulai biwajhin wa haulai biwajhin, ni wale watu ambao wakija kwa mtu fulani watakuja na sura nyingine, na wakienda kwa mtu fulani mwingine wanaenda kwa sura nyingine. Yani mtu mmoja, lakini mandhari yake, ndimi yake, macho yake yameganyikana katika sehemu mbili. Akija akiwa na sisi katika msikiti anasema ana maakum, mimi niko pamoja na nyinyi bana, chochote mtakachokifanya mimi niko pamoja na nyinyi. Akiwa kwenye maneno anazungumza hivyo hivyo, kwenye mandhari yake anaonekaniwa hivyo hivyo. Akitoka hapo akienda kwa grupu nyingine au kwa watu wengine, na kule anaenda kusema maneno kama alivyoyasema hapa. Ni mtu ambaye anaitwa dhal wajhaini, mtu ambaye ana sura mbili. Angalia kuonesha kwamba mtu wa namna hiyo ni hatari na ni mbaya mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema katika hadithi nyingine, mtu yoyote mwenye kuwa na ndimi mbili hapa duniani au mtu yoyote mwenye kuwa na nyuso mbili hapa duniani, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua akiwa na nyuso mbili za moto wa Jahannam. Yani nyuso zake ni mbili na zinawaka moto, ina maana kwamba atakuwa anaadhibiwa. Dhul wajhain au dhul wajhain, mtu mwenye sura mbili au mwenye nyuso mbili au mwenye tabia ya ndimi mbili, akiwa msikitini hapa azungumza na wewe, azungumza kwa lugha fulani, ukamwona kwamba huyu ni mwenzangu, huyu ndiye rafiki, huyu ndiye msaidizi, matatizo yako ukamwelezea, ukamtaka ushauri, na mara nyingine akakupa ushauri, na pengine ushauri huo ukauona ni ushauri wa maana, kumbe anakupa ushauri kwa sababu anakutega ukimuona kwenye mandhari ya kwamba yeye yuko pamoja na wewe, kumbe yeye hayuko pamoja na wewe. Akienda kwa mwingine na kule nako anatengeneza usuhuba, urafiki, ambayo hii inaitwa mujamala katika dini, na hairuhusiwi katika dini kufanya mujamala, kutengeneza uso wako kwa sababu ya kuharibia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweka mtu huyu au mwenye sura hii ni sawa au amemweka katika kategori ya munafiqun. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa anavovaa, kama angelikuwa hapa sasa hivi na tukamuona, basi tungelisema fahuwa alimun min alulama, yeye atakuwa ni mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni. Hata pengine tusiseme ni alim, pengine tungesema ni mufti diyar, ni mtu wa kutoa fatawa ulimwengu mzima, kwa sababu ya yale mandhar ambayo ameyavaa. Na ndiyo maana mimi mara nyingine husema ya kwamba kanzu ni libasu taqwa, ni vazi ambalo humfanya mtu akajikurubisha akawa mcha Mungu. Lakini mara nyingine mtu anaweza akawa amevaa kanzu, lakini ikawa kuvaa kwake kanzu ni sawa na kwamba hakuvaa ile kanzu. Kwa hivyo mavazi pia yasizingatiwe sana ya kwamba ni moja katika ibada, bali ni moja katika kuchangia mtu kufikia kwenye ibada au kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Abdullah bin Ubay bin Salul, aya nyingi zimekuja zikamtaja kwenye Qur'an. Ukisoma Suratu Tauba ametajwa sana na Allah, na kuna sura katika juzuu ya 28 ambayo ndani yake kuna sura inaitwa Suratul Munafiqun. Idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sura imeanza namna hiyo. Huyu bwana alipokufa, alipoaga dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumswalia, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemkataza mtume asimswalie, na alikuwa yuko pamoja na Waislamu akiswali, akifanya mambo yote wanaofaa Waislamu kuyafanya, lakini kwa sababu alikuwa ni dhul wajhain, mtu wa nyuso mbili. Kwenye Qur'ani Suratul Munafiqun aliwahi kuja siku moja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamsimulia anasema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamwambia Mtume, sisi tunaamini ya kwamba wewe ni mtume wa Mungu, tunalikubali hili. Lakini walikuwa wanamaanisha? Walikuwa hawamaanishi. Wallahu ya'lam, na Allah azza wa jalla anajua, innal munafiqin lakadhibun, Allah anajua kwamba hawa wanafiki ni waongo. Ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah, ile imani yao si imani ya ukweli, bali ni imani ambao wanaitumia kama ngao. Maanake sisi tukiwa tumejivalisha vazi la Uislamu, Waislamu hawatotupiga vita. Tutakula ghanima za Waislamu, tutakula zaka za Waislamu, tutakula sadaka za Waislamu, tutashirikishwa katika mambo ya Waislamu, lakini mambo ya tabu ya tabu itakuwa tunajitenga. Sasa hii ni tabia ya mtu ambaye ni dhul wajhain, mtu mwenye nyuso mbili. Allah amewataja kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Hivyo basi Muislamu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala